Wasanii wa Tanzania tunapendwa sana Kenya. Sana. Na nashukuru wa Kenya for that. Kuna baadhi ya wasanii Kenya wamekuwa hilo jambo linawaumiza, wanachukia sana. Mmoja wa msanii anasema sijui nilisusa kufanya show kwa sababu sikutaka yeye sijui atangulie. Wengine yani kwa kuna story nyingi za uongo ambazo kwanza zilinisikitisha sana. Unajua mimi ni mtu ambaye kwanza mimi na heshima kwa kila mtu. Mimi napenda kufanya mambo yangu, I don't have time for that. Unaelewa? Napokuja story kama hiyo kwanza ilisikitisha hapo bwana, nikacheka pia. Unapokuwa headliner tafsiri yake ni kwamba yani kuna wasanii wanatangulia, ushatangulia wewe ndio unafunga show. Lakini hata kufunga show kwenyewe sio unafunga show alfajiri. Hakuna headliner kufanya show yote saa 12 asubuhi au saa 10. Hamna hiyo show tena unafika unafanya show mashabiki wanapiga miayo. Oh, hamna hiyo kitu. Kwa hiyo the fact kwamba mimi nimekuja pale as a headliner, nilijua tu kuna wasanii wanakuja wanatangulia, watafanya show, baada ya kufanya show ndio nafuata mimi. And I've been headlining kwenye nchi nyingi. Ni sehemu chache sana mimi naweza nikaenda nisiwe headliner katika show chache, show zangu zote karibuni asilimia 90 na kwa headline. So mtu anapokuja anasema sijui nimemzuia asifanye show, kwanza naweza mimi kumzuia? Mimi mwenyewe mgeni, mimi mwenyewe sikupata nafasi ya kufanya show, ndio maana nikaona acha niondoke zangu. Kama lika pembeni kama kingine mimi nimelipwa pale. Nilipwa dola 150,000. Dola 150,000 zaidi nafikiria milioni 400 ya Tanzania. Siwezi kuja kwenye event alafu nikaforce nipande kwenye stage. Yaani wewe ushanilipa mimi. Mimi nasubiri utakapokuwa uko tayari. Na kuangalia tu muda wangu, nikiangalia muda nikiona muda huu sasa sio mimi tena kwenda kwenye stage, naondoka zangu. Account eti mimi sijui ni force, nilazimishe sijui kupanda hii. Hakuna msanii naogopa. Unaona hichi kichwa. Hivyo, but nitawapa kitu kimoja msichokijua. Wasanii wa Tanzania tunapendwa sana Kenya. Sana. Na nashukuru wa Kenya for that. Kuna baadhi ya wasanii Kenya wamekuwa hilo jambo linawaumiza, wanachukia sana. Wamekuwa wakijaribu kufanya vitu vingi sana vya pengine kuua muziki wetu sisi tusipendwe. Ndio maana paka unaona sijui campaign za play 75% Kenyan music. Sio Tanzania, kwa unapotokea na zesh, yani kwa vitu vya mali tu kwa nini sisi tunapendwa na Wakenya sasa tuchukiwe na Wakenya? But hakuna baya tulifanya tuchukiwe. Mziki uko hivi. Hawezi kumzuia DJ, mtu wa redio, sijui clubs wasipige nyimbo za mtu fulani, kwa sababu hiyo wao wale wanafanya biashara. Kwa hiyo wanaenda kutokana na public demand, watu wanataka nini ndio wao wanaviplay. Utawalaumu bure mashabiki kusema kwamba oh, msisikize nyimbo za Watanzania, msisikize nyimbo za Watanzania. Ni ngumu kumzuia mtu kama kitu anakipenda asikifanye. Njia pekee inaweza kukusaidia ni kuhakikisha unaboresha kazi yako, unaweka bidii na Mungu atakubariki. Utasikilizwa. Mbona kuna mtu kama kina Khaligraph Jones, kuna Sauti Sol, wanapendwa, wanavuma ndani na nje ya nchi. Na wasanii wengine wengi washafa, kina Wahu, kina Nameless, wakina sijui kina Nonini, kina watu wengi wanapendwa na kufanya vizuri. So hahitaji kuzuia. Nitakupa mfano mmoja. Tanzania sisi ishakuja miziki mingi sana kudominate. Miziki ya Kongo, miziki ya Marekani, miziki ya Nigeria. Na sasa hivi kuna mapiano. Lakini ni ngumu sana kukuta eti wasanii eti sisi tunalalamika, zisipigwe nyimbo za Sauzi, zisipigwe nyimbo za Kongo. Hapana, hiyo haiwezi kusaidia. Unatakiwa tu kuongeza bidii na taratibu, shabiki mwenyewe atahamia upande wako. Ndio maana sisi tunachokifanya, zikija mziki mpya, kwanza tunajifunza, tunaongeza bidii na tunashirikiana nao. Ukishirikiana nao automatically mtu ataku, na ukijua kufanya, unafanya mziki wako na wao unaofanya. Automatically ukifanya mziki wako wanakupenda zaidi, na ukifanya mziki wao pia wanakupenda zaidi. Kwa sababu una relate nao zaidi. Imagine wakati wanatawala wa Nigeria, nilifanya nyimbo kama za kina Number One na kadhalika ambazo zimenipa nafasi kubwa sana. Na Davido. Imekuja mapiano sasa hivi. Nimefanya nyimbo Show, nimefanya koma savaa ambayo imenipa nafasi kubwa. Sasa mimi ningeamua ku hate, kuwachukia, isingenisaidia. Tunawakaribisha Wasauzi wanakuja nyumbani mara kwa mara, wa Nigeria wanakuja nyumbani mara kwa mara,